الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يقول الله سبحانه وتعالى: وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. صدق الله العلي العظيم. Tulikuwa tuko katika kisa cha watu wawili ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupigia mfano alipotuambia wadrib lahum mathalan rajulain, mmoja akiwa yuamathil fikra ya ukafiri, fikra ya kukanusha Mungu, huku akiwa ameghurika kwa umilikaji wa uwezo wa kipesa na uwezo wa kiwatu. Wa pili ilikuwa yuamathil fikra ya imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa alikuwa mdhaifu na alikuwa na ufukara. Watu hao wawili walijadiliana. Ule kafiri akatoa hoja zake ambazo zilikuwa zimejengwa juu la msingi wa kujiamini na kutegemea uwezo wake mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiamini kwamba kuwa yeye ana mali mingi, ana na nguvu za kisatwa zatosha kumwokoa yeye, sawa sawa ikiwa ni katika maisha ya dunia au hata kama ni katika maisha ya akhira, lau tutafaradhia yako. Akajibiwa katika darasa liliyopita, mjadala ukamalizika. Ingawa mjadala ulipomalizika hakuweta natija, na hii yatuonesha kwamba si lazima wakati kukifanywa mjadala kati ya haki na batil iwe mjadala kama ule utaweza kuibadilisha batil, kwa sababu ule anaoweza kubadilika kupitia mjadala ni ule ambaye hana inad, au kwa lugha iliyo wazi uko katika kuizengea haki na uko tayari wakati atakapokuiona haki atatukua hatua na hakutokuwa na pingamizi za kuweza kuifuata haki. Lakini kwa ule ambaye kwamba ni muanid, kama alipotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, walikanusha lakini ikiwa nafsi zao zina yaqeen. Mara nyingi mtu aweza kukanusha kitu kwa ulimi wake na moyo wake ukawa wakikubali kile kitu, lakini kwa sababu hii na ile ikabidi atangaze upinzani. Kwa hivyo, kwa ufupi, mjadala haukufika kwenye natija ya kumbadilisha. Kila mmoja katika wao wawili alibaki na msimamo wake, lakini kitu kilichopatikana ni kwamba ujumbe ulifika. Wama alaika illa albalagh, ni ufikishe.
Kisha faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Baada ya kuwa mambo yako wazi kama mwangaza wa jua katika mtana, hapo shauri zake, atakayekubaki kunena ni usiku, atakaye kunena ni mtana, itakuwa jukumu hakuna. Na hivi ndivyo kilipomalizika kiswa hiki. Lakini simandi ya wenye kunena, wanadamu hupanga yao na Mungu hupanga yake. Waliagana watu hao wawili, kila mmoja akaenda nyumbani kwake, ukalaliwa usiku. Lakini usiku ule ambao ulifuatia mjadala ule, kulikuwa na utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulikuwa na mabadiliko ambayo kwamba hakuyatarajia ule aliyokuwa kafiri. Ingawa mabadiliko haya lau utatamali huja za ule mu'min, utapata bishara katika maneno yake, utapata indhar, maonyo. Tukirudi tukisoma aya za nyuma, alipomwambia mwisho wa mjadala kwamba wewe ikiwa waikuwa na mali haya, faasa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila alaiha husbanan min as-samai fatusbiha sa'idan zalaqa. Katika maneno ya kufungwa ule mjadala yalionyesha kwamba kulikuwa na utabiri, tukisaha kwa lugha ya leo, kama utabiri wa hali ya hewa. Kulikuwa na utabiri katika maneno ya ule mu'min kwamba haya unayoikuwa nayo yaweza kubadilika baina lailin wa nahar, na waqi'an ndivyo ilivyokuwa. Ule bwana alipoamka asubuhi baada ya kulala, akawa yuwatoka kama kawaida yake, huenda kuyatembelea mashamba yake, na akiangalia cha kutukua akatukua, cha kuzanya akazanya, akastarehe kupitia mali yake. Akawa ameamka kama kawaida yake, yuwavuta hatua baada ya hatua, na nafsi yake ni mutmainna, na nafsi yake iko kwenye ghurur, na mwendo wake ni ule ule. Lakini aliposikilia karibu ya mabustani yale au jannataini kama alivyoziita Mwenyezi Mungu, alipotokea moyo ukampasuka, akaona yale yaliyoyawata yana yamebadilika. Yamebadilika kwa nini? Hakugungia mtu, ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni yale aliyoambiwa na ule mwendani wake kwamba wayursila alaiha husbanan minas samaa. Ndio Qur'ani yatuambia fa uhita bithamarihi. Alipofika asubuhi akafika akaiona hali ni sampuli hini. Neno ihata limekusudiwa au maana yake ya kilugha ni kuzungukwa kitu. Ahata, amekizunguka. Lakini wanazuoni wa tafsiri watuambia hapa imekusudiwa kuangamia kitu kusibakie chochote, au kwa lugha fupi ya Kiarabu ni alhalaku shamil. Mara nyingine kwaweza kutokea maangamivu, nyumba ikavundika ukuta, nyumba ikavundika sakafu peke yake, nyumba ikaathirika vitu fulani, bustani ikaathirika baadhi ya vitu, huwa bado haiyasikilia katika kiwango cha ihata. Lakini inaposikilia masala ya uhita ni kwa maana alhalaku qad ahata bikulli jawanibihi, ni kwamba yale maangamivu yamezunguka kile kitu katika kila upande, hakuna mahala palipobakia. Kwa hivyo fa uhita au wa uhita bithamarihi ni kinaya ya maangamivu ya kutanganya ambayo kwamba hayabakishi kitu chochote.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena ameileta kwa sigha ya majhul, yani ni kitu ambacho kwamba hakijulikani sababu yake ni nini kilichotokea, Allahu wa rasuluhu alam, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutaya kuliteremka moto, kulipiga kimbunga, kulitokea nini, hakikuelezwa. Fa'il wa mambo haya hakutajwa, imeambiwa wa uhita bithamarihi, yani mashamba yake yote akisikilia miti iko tiati zipande pande, hakuna kitu chochote kilichobakia. Na ndipo pale katika baadhi ya aya kama katika suratu Yunus, Mwenyezi Mungu pia amelitumia neno hili la uhita kwa maana ya halak, pale aliponena wadhannu annahum uhita bihim, wakadhania kana kwamba wameze kuangamizwa. Kwa hivyo uhita bithamarihi, yakaangamizwa matunda yake, mabustani yake. Sasa aliposikilia mahali kama hapa, akawa hajui afanye nini. Wayua tena mwanadamu anapopigwa na mzubao, kawa amezubaa, ametoa mato, huma kumi hapati kimoya, hajui aanze wapi, hajui amuulize nani, yalitoka wapi haya. Ndio aya ikaendelea kutuambia fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha. Hii ni kinaya, maneno mengine ukiyafasiri lugha kwa lugha hayakupi maana. Taqlibul kaffain ni kuzungua zitanga zako za mikono ziwili namna hiyo, kwa huangalia huku ukiangalia huku, lakini si makusudi haya, ni maana ni kinaya anil nadam, ni kinaya ya kuonesha kwamba mtu hajui afanye nini. Waswahili mara nyingi tunatumia neno hili, utasikia mtu au makumi hapati kimoja, yani hajui ashike wapi, hajui afanye nini. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, akawa yuwazungua mikono yake, yani kumebakia nini? Pale alipokuwa akinena ana aktharu minka malan, akimwambia ule mustadhaf na fakir kwamba mimi namiliki. Leo chombo cha kumilikia ni nini? Ni kitanga cha mkono, ni mkono. Kwa maana tukinena ni mkono ni itlaqul kulli wa iradatil juz'i, si mkono wote paka huko, hakuna shikao kwa hapa wala hakuna shikao kwa kivi. Ukinena mkono katika kumiliki wa kusudia ni kitanga cha mkono, ni hiki. Kwa hivyo akawa yuwazungua, uangalia kumebakia ngaa shilingi moja katika zile nilizokuwa nazo. Ni kama mtu aliopiga kuta mtee ama mtama ama buru, kukatokea mambo ukamshopoka wote, akawa yuwazengea ngaa kuna tembe moja nga imeambata kiwa kwa upande huu ndio nilobakiwa nayo. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, akawa yuwazungua zitanga zake ziwili za mikono, ala ma anfaqa fiha, kwa yale yote aliyoyatumia na aliyotoa mabustani na mengineo, hapati kitu kimoya. Na mabustani akiyavulia mato mkononi, yani hamna tena kitu. Na mabustani yenyewe wahiya khawiyatun ala urushiha. Pia hii ni ibara ambayo yamaanisha mafumbo. Lugha nyingi hapa zinazotumika ni lugha za kimafumbo, napendelea tusijaribu kuzifahamu kilugha kupitia mufradat, zitatupoteza. Wahiya khawiyatun ala urushiha. Al-Allamatu Tabatabai atuambia hii pia ni ibara ya kimafumbo yatumika kinayatan an kamali al-kharab, kitu kuharibika, kuvundika kwa kiasi cha kukamilika. Majumba yakivundika yasibakie chochote, huambiwa saqatat ala urushiha. Warabu wakinena namna hii, wakitaka kuambia nyumba imezovundika ikabaki ni majiwe tu yula mtanga, huwa wakinena Nyumba hizi ni khawat ala urushiha. Neno khawiya limetokana na neno saqita, bimaana suqut. Kwa hivyo yakawa miti yote imeanguka, imelala tiati zipande pande, na yeye uko katika kuangalia mkononi ni nini kilichobaki, na huku akivuta kauli akinena, wayaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Lakini mayuto yana wakati wake. Kuna wakati huambiwa la yanfa'un nadam, kwa sababu yale ambayo kwamba yalikuwa yasitokee yashatokea. Kuna wakati hata milango ya toba hufungwa. Na pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Firaun al'an, sasa, ndipo pale mwanadamu atakapokusimama siku ya Kiyama ende akayaone mambo namna yaliyo, kama inavyotuambia aya kwamba wakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, tutakapo kukufungua kifiniko cha mato. Kifiniko cha mato ni kipi? Ni kwamba sasa hivi sisi twayaamini mambo lakini hatuyayaona. Twaamini kwa sababu ya dalili, twaamini kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ametuambia, twaamini kwa sababu Qur'ani imetuambia, twaamini kuna pepo, twaamini kuna moto, lakini hakuna alouona, hakuna aloona kwa macho yake. Ni imanun bilghaib, twaamini kwa ghaibi na kwamba ni habari amekuya nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini siku ya Kiyama imani itakuwa si ya kuambiwa tena, imani itakuwa ya kushuhudia kwa mato. Ndipo pale tunapoambiwa na Qur'ani, la taraunna jahim thumma la tarawunnaha aina alyaqin thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Kwa hivyo masala sasa si qala Rasulullah, masala si qala Allahu Ta'ala, masala ni kwamba mimi naona moto, naona nini? Pepo. Na kitu cha kusikitisha au kitu ambacho kwamba tunataka tukielewe uzuri zaidi ni kwamba tutakapokufika daraja hii ya kujua ilmu yaqin, kwa Mwenyezi Mungu atuambia tutapata ilmu yaqin, si kwamba sasa yao hatuna ilmu, tunayo ilmu kwa kadri tunavyomwamini Mtume, twajua kwamba iko pepo, uko na moto, lakini pale tutakapokuona kwa mato yetu ndio tutakuwa tumepata ilmu al-yaqin. Lakini ilmu al-yaqini ile haitotusaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wa kutenda ulikwisha, hakuna tena nafasi. Kama hadithi ninayoitoa mara nyingi inayopokewa kutoka kwa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, anatuambia al-yawmu amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Leo ndio siku ya kutenda, kesho hakuna kutenda. Leo twatenda, hakuna hisabu, kesho ni hisabu, hakuna kutenda. Kwa hivyo hakuna nafasi ya ile kunena qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak. E Mola, nirudishani na mimi, huenda pengine nikafanya. Sasa nimehakikisha uko moto, sasa nimehakikisha kuna pepo. Taambiwa kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Hakuna nafasi hiyo, kwa sababu mwanzo ni kinyume na kanuni iliyowekwa na Mwenyezi Mungu. Pili, hakuna uhakika kwamba ukirudishwa utarudi kurakibisha ama utarudi kuzi, kwa sababu ukirudi pia huku ibilisi uko tena, hawaiko. Si kwamba utarudishwa ni malaika, utarudi ni vile vile ni binadamu, utarudi vile vile na hisia ulizonazo. Kwa hivyo ni neno utaliripiti baada ya kuliripiti. Mwenyezi Mungu atuambia innaha kalimatun huwa qailuha. Sasa pale ndipo kutaanda kuumazanda. Mwenyezi Mungu asitujalie ni katika watu hao. Pale kutakapokuja tena ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya wailata laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya laitani kuntu turaba. Taanza sasa kila mmoja kutamani laki mwenye kuna labda natamani lau sikumfuata fulani, natamani lau nilimfuata fulani. Mwenye kunena natamani lau nilimfuata mtumi, au sikumfuata fulani alionipoteza na ndia. Wenye kunena afadhali na mimi kama alikuwa ni mtanga niwe ni wanyama, sikuzaliwa kamwe, sikuumbwa kamwe. Sasa hizi zote ni nadam ambazo la tanfa. Mafundisho tunataka tuyatukue hapa duniani. Kwa hivyo huyu sahibu anaponena ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, natamani lau mimi sikumshirikisha Mola wangu mtu yoyote. Haya ni yale yale mawaidha alioambiwa na ule rafiki yake. Ukirudi katika aya za nyuma, alipokuwa akimwedhea akimwambia usifanye ghurur, usifanye kibri, bali mimi nakuomba uende katika tauhidi ya Mwenyezi Mungu, lakina huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Akawa pale yuwampuza, yuwamwona huyu ni mpumbavu, yuwamfanyia istihzai. Leo amekuwa yuwanena yeye maneno yale, akiwa yuwanena ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Mwenyezi Mungu atia taaliq muhimu sana hii taaliq, baada ya kutuonesha mabustani yalivyoangamia na bwana huyo alivyoyuta akawa hupiga mikono hapati kitu na maneno humshopoka. Mwenyezi Mungu amwambia hunalika alwalayatu lillahi alhaq. Ni jumla muhimu sana ambayo tunataka tuielewe na tuweze kuishi nayo. Baada ya kutokea mambo haya, huyu bwana alikuja kuhakikisha, ndio ile latarawunnal jahim, alikuja kuhakikisha kwamba mtawala wa hakika wa kila kitu katika ulimwengu nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yale maneno aliyokuwa nikinena akidai ni yeye, ana ile tulioizungumza, maradhi makubwa ya umimi na kunenepa ule umimi, mpaka ikawa asikilia nena ana aktharu minka malan, mimi, yale alionena Qarun kwamba haya mali niliyoyapata nimeyapata kwa nini? Kwa elimu yangu, si Mungu alionipa. Sasa hapa ndio aona utawala wa Mungu unapodhihiri kihakika. Mwenyezi Mungu amwambia hunalikal walayatu lillahi alhaq. Hapa au hapo ndipo ilipodhihiri kwamba kweli anayemiliki huu ulimwengu, kweli anayetupa hizi zitu na kutupokonya, akitaka hutupa, akitaka hutupokonya, ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ana walaya hakikia. Sisi zetu ni za urongo nyingi. Pale ushikapo kanena kitabu hiki ni changu, nguo hini ni yangu, nyumba hini ni yangu, ile ni yangu ya bandia, au wataalamu wa kifilosofi wanaita ni mulkia i'tibaria. Hakuna mwenye mulki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo anayemiliki, kwa sababu anayestahiki kumiliki ni ule aliyeumba. Kile unachokiumba ndipo unapofanya kuwa na ushujaa wa kunena hiki ni changu. Lakini wewe uenda kushika muembe ukanena hunu ni wangu, ukenda ukashika ardhi ukanena hini ni yangu, ukenda ukashika nyumba umezoijenga kwa majiwe ukinena hini ni yangu. Lakini ukiulizwa ulichangia nini kuumba ule mwembe, ulichangia nini kuiumba ile ardhi, yale majiwe uliyatoa wapi ulipojengea ile nyumba, ni mulki wa nani? Hakuna changu. Ndio wale waliokuja Baada ya kufukuliwa hapa, nitoa kisa kimoja kidogo tu cha kufahamisha hii fikra, kisa waqiia yani. Kulikuwa kuna mjadala katika DDC hapa Amu. DDC ni kamati kubwa ya kuangalia maendeleo ya wilaya. Kwa kuna mjadala ile ardhi iliyotolewa kwa ule mtanga uliofukuliwa kule Mnazi Mmoja Mbeya Domoni, ile ardhi si baada ya kufukuliwa mtanga kumetoka ardhi kule, yenyewe yankuwa ni keki ghali ile, kila mmoja hupigania itaka yeye. Kuna mmoja katika wakubwa wa KPA wakainuka akanena, hii ardhi yastahiki ipowe KPA, ardhi ni yetu. Alipoulizwa kwa nini ni yenu, akanena kwamba sisi ndiyo tumeiunda, kwa sababu ile si ardhi ya kimaumbile, ni ardhi ambayo imeundwa, wao ndio wame create, sababu wamefukua mtanga kwenye bahari wakautawanya pale, ndio kukatoka ardhi, wa ila hakukuweko ile ardhi. Mmoja akainuka akawaambia, na ule mtanga muloutia pale pia mvenu, si ni mtanga mumeutoa kwenye bahari yetu ya Amu, ya watu wa Amu, mukautia pale, au na mtanga pia mumeuumba nyinyi? Sasa hizi ndio lugha za kibinadamu mara nyingi. Ni mfano wadhihu wa kuleta sura yani. Wakati anaposimama mtu akanena hiki ni changu, ni chako, umekiumba? Ni nani aliyoumba ulimwengu na ziliomo ndani ya ulimwengu? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqakum wama ta'malun, amewaumba nyinyi na munazoziunda nyinyi ameziumba ni yeye. Aya hii wengine huifahamu makosa, wataka kuipeka kwenye jabri. Sio khalaqakum wama taf'alun, la, khalaqakum wama ta'malun. Sio amewaumba nyinyi na zitendo zenu ameziunda mpaka ziwe kwamba kila tendo tunalolitenda laumbwa na nani? Na Mungu. Tuende kwenye fikra ya jabri, la, amewaumba nyinyi na munachokiunda nyinyi pia kimeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu anapoinuka akajenga nyumba akanena nimeiunda mimi, au akaunda kitanda akanena nimekiunda mimi, tukimuuliza suala ambao ulizitoa wapi? Zilitoka kwenye miti. Aloumba miti ni nani? Nyundo na msumeno uliozitumia umezitoa wapi? Umezitoa kwenye chuma. Chuma nani aliokiumba? Misumari yatoka kwenye chuma, nani aloumba? Ukifuatilia utakuja kupata kwamba zile material za kihakika. Sitaki kutoka kwenye mada hii yaweza kutukua mbali sana tukitaka kuingia, zote zatokana na Mwenyezi Mungu. Na hapa ndiyo mwanadamu hawezi kunena ana akhluq, bali anena ana asna, asema mimi natengeneza, mimi naunda. Hawezi kunena mimi naumba, hakuna anayeweza kuumba. Hata wale leo wanaomuunda kijana, na mjadala ulioko ulimwenguni leo kuhusu istinsakh, kwamba leo watu kuwa ansija fulani kutoka kwenye manii au kutoka kwenye mayai, akatengezwa kijana akatiwa kwenye ile sio kuliwa chigul baby huyo sio nani, kijana watupa. Leo kuna baadhi ya wanazuoni wameharamisha kufanya vitu zile, na dalili wasema ni kwamba hii ni tadakhulu fil khaliqiyya, ni kumuingilia Mwenyezi Mungu katika uumbaji. Makosa hii fikra. Mujarrad wa kunena mimi naharamisha kitu hiki kwa sababu ni kumuingilia Mungu katika uumbaji, ni maana umekubali uwezekano wa kumuingilia Mungu katika uumbaji kwanza. Sababu unaposema kuna tembo ni haramu, ni maana yawezekana kwanza kuna tembo. Unaposema kuumba ni haramu, ni kwamba kwanza yawezekana kufanya nini? Kuumba. Haiwezekani kuumba, haina haja hata tuzengee fatwa tunene ni haramu yani. Aslan ni mustahil. Na tukiwa tutakubali kwamba binadamu aweza kuumba, ni maana huyo ni nani? Ni Mungu. Hakuna anayeumba.
Kuumba ni ule anayemtoa binadamu na material za kumuumbia ule mwanadamu yuwaziumba yeye, sio yuwatukua material za Mwenyezi Mungu aumbie. Wewe huenda kutukua manii, hayakuyaunda yeye yale manii. Yuenda kutukua buwaidha ya mwanamke, yai, hakuliunda yeye ile. Ni kama sarumala anapounda kitanda, kaenda katukua ubao na msumari, kazi yake yeye ni tarkib, ni kuzipandamanisha zitu, si khalq. Ama khalq ni ikhraju al-ashyai min al-adam ila al-wujud. Hii ndio maana ya khalq, ni kuzitoa zitu kwenye kuwa haziko zikawa ziko. Hii ndio maana ya khalq, sio kukusanya ziliyoko ukazipa shepu nyingine. Unapotukua jiwe pale na mtanga pale ukakusanya ukatoa kingine kisokuwa zile, ukatukua element fulani. Kama leo wataalamu wa chemist na wa physics wafanya kazi hizo, wa mix element tofauti, wa kutolea Panadol, wa kutolea mada fulani. Hili ni tarkib, si khalq. Tusende mbali. Kwa hivyo hakuna anayemiliki. Mmiliki wa kihakika wa Mungu, saitara ya Mungu, umilikaji wa Mungu, wengine wote wabatilika. Ule alikuwa akinena ana, imepotea ana. Kukinena mali yangu ya wapi? Ikiwa wewe ulikuwa uyahifadhi, umeshindwa kuyahifadhi, na Mwenyezi Mungu amekuya ameiangamiza. Kwa hivyo ikiwa hunalika alwalayatu lillahi alhaq, ni kwa nani tunataka tupate zitu za kihakika? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu haendi kwa mtu wa bandia. Aya baada ya kutuambia hunalika alwalayatu lillahi alhaq, atuambia huwa khairun thawaban wa khairun uquba. Kwa hivyo mategemezi yetu yote yaweko kwa nani? Kwake yeye, kwa sababu kinachotoka kwa Mungu ndio kinachodumu, kinachofungamana na Mungu ndio kinachobaki, kinachotoka kwa Mungu ndio cha kihakika. Na ndipo pale tunaposoma ile riwaya kwenye bismillah kwamba kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bibismillah fahuwa abtar. Jambo lolote lenye maana ambalo halikuanzwa kwa jina la Mungu, hilo litakatika, halidumu. Na maana kuanza kwa jina la Mungu si kunena bismillahi peke yake kwa mdomo, ni kwamba kila kitu chatoka kwa Mungu, ni kuamini hivyo, ni kuamini kwamba kila ninalolifanya msingi wake ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ni kuamini anna alwalayata lillahi alhaq. Kwa hivyo ukisha kulifungamanisha na Mungu, yani umelifungamanisha na mmilikaji wa kihakika, na ndipo linapodumu. Na kinyume cha abtar ni baqa. Ndipo Al-Alamatu Tabatabai aja kuifasiri bismillah, atuambia kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kilioko juu ya ardhi hii au ulimwengu huu kitatoweka, kitakachokubaki nkipi? Si Mungu peke yake. Tabatabai atuambia ni kila kitakachokufungamanishwa na Mungu kitabaki, kila kitakachokuwa biwajhi Allah. Wewe unaposali unasemaje? Usalli fardha salati maghribi mathalan lillah au qurbatan ila Allah. Yani pale wewe waitukua swala yako waifungamanisha na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama kana lillahi yabqa, na lile ambalo limefungamana na Mungu litabaki. Dalili kwamba litabaki ni nini? Tutakwenda kulipata akhira, tutakwenda kuzipata pepo. Pepo ni khalidina fiha. Kwa hivyo kila kitakachokufungamanishwa na Mungu kitabaki. Ndio yeye huwa khairun thawaban wa khairun uquba, ndio malipo bora yatoka kwake. Kwa sababu kwa nini yawe bora? Sababu yadumu. Mengine ya siku mbili tatu, Wa huwa khairun uqba, na ndiyo marejeo bora kwake. Kwa nini kuwe marejeo bora ni kwake ni bora? Kwa sababu kwake ndiko kwenye mambo ya kihakika, haya mengine yote ni ya kibandia. Hii ndugu zangu ndiyo mwisho takriban, kabla ya kuja na taaliq ya kisa cha watu hao wawili ambao funzo muhimu kama nilivyowaambia wiki iliyopita liko kwenye masala ya ghurur. Ghurur ambayo ina hatari ya kumwangamiza mwanadamu, yamkuwe ghurur, yamkuwe maradhi ya ujbi ambao al-alama Ayatullah Said Muhammad Hussein Fadlullah aita ni siasa ya tausi. Kwa huku kwetu mara nyingi sisi tunatumia siasa ya pwiru. Nafikiri twamuiwa pwiru yani, pengine wengine lugha ya Kiswahili cha huku. Pwiru aweza kuwa kama huyu mwili wake, lakini akaja akajifurisha akawa zaidi ya maumbile yake. Lakini mfuro ule ni upepo tu, furo wote ule ni wabandia, kwa ibara nyingine ni wa upepo. Ukitoka ule upepo hurudi akawa kama huyu. Sasa pengine unaweza kumtokea ukamuona amevimba, ukaliona ni zinga la jitu, kumbe ni kuifurisha tu. Ukweli wa mambo ni upepo mwingi, si nyama ile wala si misuli. Kuna wale wamezoinua chuma wakafura kihakika, ukimuona mkono namna hii ni namna hii ni nyama yani ndani. Ile ni siasa za kihakika zile. Kuna na siasa ya nani? Ya pwiru. Hii ndio siasa ya maghrur. Maghrur ni mtu ambaye kwamba ana kitu kidogo, yeye amedanganyika, yuakiona ni nini? Ni kikubwa, akaja akajisawiri na yeye ni mkubwa kiasi kile, na kumbe yuwadanganywa na nini? Na mato yake au na akili yake. Na hapa ndipo mahala ambapo kwamba tunataka tuwe na hadhari kiasi kikubwa. Wamiliki, mwanadamu aweza kuwa katika kuishi kwake ajiona mambo yake yamwendea, alhamdulillah, neema za Mwenyezi Mungu. Pengine kilala ukiamka asubuhi, chakula wapata nini, hupapuriki, hushikwi na huma, hushikwi na kitwa. Zitu kama hizi huwa tutaka tuwe na hadhari nazo. Na pengine ukizunguka huku ukamwona mwendani wako usononeka, ule una maradhi, ule hajapata kitu, ule ameamka asubuhi hayatanganya chai, ule ameamka asubuhi hayatanganya chakula cha mtana. Sasa hizi kidogo zikifahamika makosa, kwaweza kujengwa siasa ya kwiru hapa ndani. Mara waweza kuiona wewe ni waliyun min awliyaillah. Huenda mwanadamu akadanganyika akaona sasa mimi pengine ni katika wale nahnu ahibaullahi au nahnu abnaullahi wa ahibauhu, mimi ni katika wale wapendwao na Mungu. Huja ni nini? Sishikwi na huma, sishikwi na maradhi, kiamka asubuhi kazi imenisimamia, senti ungia fulimoya, mambo yangu huniendea shwari. Ukawa wewe ushaisanifu sasa mimi ni katika wale al-abrar al-muttaqin al-akhyar, na wale watesekao na nini, ukawa umewasanifu min al-ashrar al-fujar. Hii ni miwani ya makosa, na ukaanza kupata ghurur, ukaanza kutoa lugha zile, wewe huiangalii nawe namna Mungu akutesao, wewe huiangalii namna ulio pale, huwa maana yake wewe watadhaman mimi niko sawa. Ni nao ya ghurur ambayo mwanadamu ataka ajihadhari. Mara nyingine, sineni mara zote pia, maanake tusende tukafanya bidii tukashikwa na maradhi yani. Mara nyingine mwanadamu kuishi Bila ya matatizo huwa atakaiwekee question mark. Kulingana na filosofi ya Kiislamu, mwanadamu kuishi bila ya matatizo aina yoyote huwa ataka mara nyingine ajiwekee question mark, alama istifham. Mimi niko mbali na Mungu, kwa nini sipati maondo? Sineni mara zote, wala sineni tungie msikitini tuombe tushikwe na huma. Nataka nifahamike vizuri sana, wala mtu aombe dua ya Rabbi nipa mateso, la. Lakini kwa sababu tunapozisoma dalili za Qur'ani kuna vitu viwili mpaka tuziweke kwenye mato yetu. Kuna kitu chaitwa istidraj, kuna kitu chaitwa nini? Istidraj. Hii kitu cha kwanza. Kuna na kitu chaitwa ibtila. Tukianza na istidraj, maana ya istidraj yamaanisha Mwenyezi Mungu kumwatia rebe mja ulimwengu wake azidi kutokomea, au kwa ibara nyingine kumpokonya taufiki kwa ndia ya kumuonesha kwamba una taufiki. Ndio ile sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Istidraj yani ni hiyo ambao mtu aweza kuona hufanya maovu kama yeye usitanena, Mungu naye hawaoni hawa wa Amerika, Mungu naye hawaoni hawa Mayahudi, maovu wayafanyao, madhila watesao watu, na kila siku huzidi nguvu, na kila ukiamka asubuhi huzidi kupata ubopari. Ile ni istidraj, ni hatari. Na ile ikidulisha kitu yadulisha kwamba ule mtu ameze kutolewa katika rahma za Mwenyezi Mungu, ameze kuondoshwa katika taufiki ya Mwenyezi Mungu, ameatiwa nafsi yake azidi kuzama kwenye mashimo. Hii ataka tuiweke kwenye mato yetu. Ndio nikanena tuwa mara nyingine tunataka tuiweke question mark, kwa sababu tunaweza kuwa pengine tumeanguka kwenye nini? Istidraj. Hili ni nukta muhimu. Nukta ya pili ni masala ya ibtila, maondo. Falsafa ya maisha katika dunia yamewekwa kwenye nini? Mitihani. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, ili apate kuwaonda. Na kila mtu anayepata maondo ni kuonesha kwamba uko karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa nini uko karibu na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu maondo ndiyo ngazi ya kupanda kwenye pepo. Kwanza, maondo kwa apendwao na Mungu huwetwa mara nyingine ni kibati cha kukukumbusha, kwa sababu mara nyingine mtu aweza kuwa ametoka kwenye zipimo endao, Mwenyezi Mungu kwa kuwa bado amekutanganya na rehema zake, bado yuwakutaka, akakuetea mtihani kama kukukumbusha, kwambia taratibu. Na hiyo ni mahaba ama ni kutukiwa? Ni mahaba. Kwa Mwenyezi Mungu mathalan ataniletea mtihani ili kunikumbusha kwamba mwendo ninaokwenda sio, nirudi nyuma, ni katika mlango wa kunipenda na kuniregesha katika khati au katika siratan mustaqima. Siku hizi tukizifahamu vizuri ndio tutakuja kuelewa masala haya niliyoyazungumza. Kwa hivyo mwanadamu hafai kupata ghurur, kuona maisha humwendea uzuri. Pia katika masala ya mali mwanadamu hafai kufanya ghurur, kama huyu tunayemsoma hapa. Sababu za ghurur moja ni mali, sababu za ghurur ni elimu. Elimu ni moya ambayo huweta siasa ya pwiru, hutokea mambo haya saa zote. Ikiwa utaishi nje ya hii hunalikal walayatu lillah, ndio nikanena kifungu hiki chataka ndio chatupekesha mambo yetu.
Unachomiliki, unachopata, chote wakiona kiko katika utawala wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saa zote wakumbuka kwamba wama utitum minal ilmi illa qalila, ilmu ni chache, kama anavyosema Ibn Sina. Ibn Sina ni mwanachuoni ambaye ameanza ulimwengu, marafiki na maadui wa msifu. Katika uhodari wa Ibn Sina ni kila mtu humpigania wake. Leo kuna tabu kubwa katika kuyayua madhhabi ya Ibn Sina, kwa sababu kila mwenye madhahabi hunena nani mbaki. Ukienda kwa Ahli Sunna unena Ibn Sina alikuwa ni Ahli Sunna. Ukienda kwa Mashia ukwambia Ibn Sina alikuwa ni Mshia. Na kila mtu hujaribu kuokota maneno katika zitabu zake ambao zitasaidia kuthibitisha huyu alikuwa ni madhhabi kadhaa au ni madhhabi kadhaa. Hii kidulisha kitu ni nini? Ni kwamba kila mmoja ataka fakhri kwamba ikiwa huyu uko katika madhhabi fulani. Ibn Sina ndio bongo la ulimwengu huu katika elimu za mantiq na elimu za falsafa na elimu za tiba. Ndio msingi wa maendeleo ya wazungu yao. Ni zitabu za Ibn Sina zilizofasiriwa zikaanza kusomeshwa katika university za Europe. Ibn Sina anena, kullama izdadtu ilman izdadtu jahlan, kila ninapoongeza kitu katika elimu huja kugundua uwinga wangu kumbe ni mkubwa zaidi vile nilivyokuwa. Kila ninaposoma mimi sioni kwamba huongeza elimu, ninachokivumbua ni kitu kimoja, huvumbua kumbe ni mpumbavu sana mimi. Na mimi nilikiona siyui hili na hili, kumbe nsoyayua ni mengi. Ilmu waweza kuifananisha na mlima au nyumba ya ghorofa. Msomi anaposoma ni kama anapopanda ngazi. Ngazi ile anayopanda kuna sampuli mbili ya kuipanda. Kuna sampuli yaweza kumpa ghurur, kuna na sampuli yaweza kumweka kama mahala alipofika Ibn Sina, akazidi kujiona yeye ni jahil. Inategemea ataipanda vipi. Ikiwa atapanda ngazi awe mato yake, hai ndo naja kwenye siasa ya Bwiru mimi, mato yake hayaangalii lengine, angalia ile ngazi yaipandao na walioko chini yake, ataiona akifika ghorofa ya pili akizunguka nyuma ataona nimeshinda kadhaa. Ikiwa mato yake atakuwa yeye huangalia watini ambao hawayapanda na yeye alipofika mwapi. Lakini ikiwa mato yake hatoangalia ile ngazi, ataangalia anapoona. Hapa ndipo ataweza kufika kwenye maneno ya Ibn Sina. Kwa sababu wewe ukiwa umesimama sasa hivi hapa huwezi kuona zaidi ya hizi kuta nne. Ndio pale utanena mimi kuna ukuta hunu si uyui, kuna ukuta hunu si uyui, kuna na ukuta hunu. Kuta ni nne tu, ukishakuyua hizi basi. Na sisi wanafunzi wa elimu nafikiri huwa tunao tabia hiyo. Inshallah ukimaliza primary ukipata nini basi. Ukimaliza primary huwa si primary tena. Kisha kupata secondary pije A yangu ama B basi. Wata nitoe na degree, wata na utaona saa zote ni kwa sababu wewe ukipanda hapa juu itakuwa sasa ewe si kuta nne kalama kuna na mui mzima wa amu mimi umeuona mui sasa. Yani pale umegundua masaha ya jahili yako. So mwanzo ule ulikuwa ukiona masaha ni kuta nne, ni hapa ni mita ngapi kwa ngapi hizi, sababu ulikuwa umesimama hapa. Ukipanda taraja ukainuka sakafuni utakuja kuona ewe masaha ni kubwa, kwamba elimu nitakazonizijua si hizi tu. Pengine pale ulipokuwa mtoto ulikuwa ukisikia watu neno dharaba fi'lu madhi mabni ala al-fath, ulikuwa ukiona kisha kujua fi'lu madhi mabni ala al-fath kwa mzee kwa mwanachuoni. Ukija ukijua dharaba, ewe kumbe utajua kuna na taqdimul maf'ul, sijui taqdimul fa'il ala al-maf'ul, ewe kuna na hizi sijazijua. Ukipanda ngorofa ya tatu sasa utagundua ewe kumbe hii wilaya si hunumu wa amu shekh. Kuna na Makowe, kuna na Matondoni, kuna na Shela.
Kwa hivyo kila unapopanda juu kwenye ngazi ya elimu ndipo ito lako linapoona masaha makubwa ya ulimwengu, na maana wagundua ujinga wako unapopanuka na usoyayua yalivyo mingi. Ndio haya maneno anaonena Ibn Sina, siengezi elimu isipokuwa huengeza nini? Uwinga. Uzidi kugundua kwamba ewe mimi sijui mambo mingi. Lakini ikiwa hutoangalia kule, utabaki kuangalia kiasi tu na waliokotini, ndipo pale utakapokuanza siasa ya nani? Ya pwiru. Ni siasa mbovu, Mwenyezi Mungu atulinde nayo. Ndio wale waliosikilia kwenye ilmu kubwa, lakini kwa kuwa na maradhi ya ghurur wakapomoka. Tuna mifano katika historia. Tuna mfano wa Ibilisi. Ibilisi ni kiumbe ambaye alisikilia katika daraja kubwa ya maarifa na ya ilmu, akasikilia katika daraja kubwa ya ibada, mpaka akatoka kwenye mustawa wa majini akaenda kwenye mustawa wa nani? Wa malaika. Akawa yuaishi kama mmoja katika malaika, katika jamii ya malaika. Lakini alipofanyiwa mtihani mdogo, na hapa nitakuja ili tujifundishe tukitaka kujisoma tuna ghururi ama hatuna. Kuna ndia za mtu kujifanyia mtihani. Alipofanyiwa mtihani mdogo na Mwenyezi Mungu, usjudu li Adam, pale ikalipuka. Kumbe mpwiru huyu, kumbe yale yote yalikuwa ni nani? Ni upepo mwingi. Angalia sasa alivyotobolewa kidogo tu akatolewa ule upepo, na Mwenyezi Mungu akataka kumweka wazi kwamba huyo angapanda hivi, lakini siye mnavyomuona. Yo aba wastakbara, mimi kaja pale sasa, mimi nimsujudie nani? Adam. Shekh, namna gani? Khalaqtani min nar, mimi niloumbwa kwa moto, sujudie huyu bwana ameumbwa kwa uongo. Hizi ni lugha za maghruri hizi. Kwa hivyo pazia ikafunguliwa, akaonekana hakika yake Ibilisi ni nani. Wa pili ni ule katika kaumu za Nabii Allah Musa. Katika kaumu ya Nabii Musa kuna ghururi sampuli mbili, kuna kwa Karuni ya mali, kuna na ya Bal'am bin Ba'ura ya elimu. Ule Mwenyezi Mungu aliyomzungumza kwamba tumempa ayatina. Baadhi ya wanazuoni wanena alikuwa mpaka amesikilia daraja akayuzishwa ismullahil a'zam, lile ina takatifu la Mungu ambao ukiomba dua kwa ina hilo haipiti kosa, ile daraja alosikilia, mpaka Nabii Allah Musa akawa huenda kutukua ushauri kwake, lakini mwisho akaja akatawaliwa na shetani. Ndio ule Mwenyezi Mungu akatwambia, famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Hii ni mfano wa ghururu ya ilmu, pale inapokuja ule umimi. Pa mtu aweza ajitest wakati unapoambiwa ukweli, wakati unapokosolewa kwamba sivyo hivyo. Kumbuka ziswa kama kutoka kwa Al-Allama au Ayatullah Sayyid Al-Khui. Sayyid Al-Khui ni mwanachuoni ambaye hatuwezi sisi kwa kiwango chetu kumtasawar ilmu alokuwa nayo. Ni mwanachuoni ambaye kwamba ametoa mujtahidin kwa mamia katika mimbari yake, lakini kuna siku amekuja mwanafunzi wake mdogo, si wa kizazi cha kwanza, pengine ni cha tatu. Naweza kuhesabu Sayyid al-Khui ametoa zizazi kadhaa za wanazuoni. Kizazi cha kwanza ni cha kina Sayyid Sistani, kina Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah, kina Sayyid Muhammad Baqir Shahid, na hao hicho ndo kina Sayyid al-Tabrizi, wako wale walikuwa jili ya kwanza. Kaja jili ya pili, Sheikh Yazbek leo ni mmoja katika mas'ul wa Hizbullah.
Katika Majlisu Shura ya Hizbullah, kama mliwahi kusikia, kulifanywa Baalbek, kuliteremshwa kwa miavuli, kukawa kuna masuli atakakutukuliwa wa Hizbullah, alikuwa ni Sheikh Yazbek. Sheikh Yazbek ni mmoja katika wanafunzi wa Said al-Khui katika kizazi cha ngapi? Cha tatu, naweza kuambia. Alimkosoa mwalimu wake siku moja, maarufu hichi kisa, na Said al-Khui akabadilisha fatwa baada ya kukosolewa na Sheikh Yazbek. Yuko kwenye mimbari, watoa dalili, wathibitisha mimi rai yangu ni Sheikh Yazbek akamwambia sivyo. Akampa dalili kadha kadha kadha, akasema alonena huyu ni sawa, mimi nimefanya nini? Nilikuwa nimefahamu makosa. Na akabadilisha fatwa yake, akafuata fatwa ya mwanafunzi wake. Hii ni katika moja ya mitihani ya nini? Ya ghurur. Lakini saa nyingine jamaa aweza kuwa usomesha pengine kwenye klasi mwanafunzi akwambia lakini si hivyo. Sasa wewe wajua kunishinda mimi? Umenifahamu sio? Badali wewe umeona ukweli uko wapi, lazima ufuate, na kama si ukweli mrekebishe, sineni kwamba nini. Hii ni katika sampuli za ghurur ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulinda nazo. Baada ya kisa hiki kumalizika, kuna taaliki yaje inshallah tutaizungumza katika darasa itakayokufuatia ikiwa tutaendelea. Mwenyezi Mungu sasa yuwajaribu kutupa msingi wa kuyasoma maisha ya dunia, kwa sababu maisha ya dunia ndio yenye hatari ya kumghuri mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wadrib lahum mathala alhayati dunya kama'in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ardi fa asbaha hashiman tadharuhu riyahu wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Hapa ndio kuna dawa ya ghururi, hapa ni kukupa mtazamo bora wa kuutazama ulimwengu na maisha na raha na kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima, haya tutayazungumza katika darsa itakayokufuatia. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Swali lako naliona halina alaka baina ya muqaddima na istintaji, yani ni umentalik kwenye khalaqa umekuja kwenye istaghfir. Bila shaka kwanza taka tufahamu kitu kimoja. Hukumu za kiitikadi hatufai kwenda nazo kimatamko. Mimi sitaki kuja kwenye tasamuh lafdhi, pengine mtu mahala za kunena mimi khalaqtu sarir, tumefahamiana. Tunene mathalan amefanya kufri kwa sababu yeye amenena neno la kuumba, akanena nimeumba kiti. Haya hayawezi kumtoa mtu kwenye dini. Mimi ninapopendelea ni kwamba mafuhumu ya kuumba haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu maana ya kuumba ni kukieta kitu kutoka kwenye nini? Adam. Ama mtu akiwa atatumia majaza, mimi nimeumba meza, wa ila sikuumba, mmetengeza meza. Tumefahamiana? Hata zinakuna. Ama mtu kumwambia mwendani wake istaghfirli, wapendelea hivyo, yani niombea maghfira, wewe umekusudia hapo? Ama nisamehe, ighfirli. Wallahi haitumiki. Mara nyingi kwa binadamu inatumika samihni, nisamehe. Pale mtu amemkosea mwenzake ataka msamaha, atamwambia na kuomba msamaha au nisamehe, lakini haiji lugha na kuomba maghfira au ighfirli. Hizi ni zilma ambazo mara nyingi zatumika kati ya binadamu na muumba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si zilma zizuri kutumia na binadamu. Au toba na kuomba toba, ingawa mara nyingi waimbaji hutumia, manake waimbaji wana tabia ya kumfanya mpendwa amesikilia daraja ya Mungu, wanao tabia hiyo, na hii ni katika fani ya uimbaji. Hata nafikiri wengine wanamfanya kama maabudi, yani sio tumesoma hiyo, kumfikirisha kwenye hadi ya kumwabudu, yani ukamsikia mtu namna msifu mpendi wake mpaka amemweka katika daraja ya Mungu. Wajua, tusiingie kwenye lugha za kishiri. Lugha za kishiri ni lugha za urongo, ni lugha ambazo wenyewe unena akdhabuha adhabuha, kila zikiwa urongo zaidi ndio zidi kuwa Tamu zaidi lugha sijui silali usiku, sili sinwi, tumefahamiana, niko chini amri yako, toba nipa toba. Lakini mimi tuzungumze lugha za kikawaida, nafikiri maneno kama taba huwezi kumwambia mtu tubtu ilaika, namwambia samihni, sio? Au Allahumma, huwezi kumwambia mtu ya sadiqi ighfirli, si lugha za kibinadamu. Wallah. La, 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 la. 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 Kwanza tutakwambia kitu kimoja, hata masala ya madhahabi ambao namna tutakavyokuhtalifiana kimadhahabi, lakini sote tuko chini ya mwavuli wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mzazi kwa jumla katika nadharia ya Kiislamu hakuna chochote kinachokupa haki ya kumtupa ama kumkosea hata awe huabudu masanamu. Kisoma aya ya Qur'ani mathalan, wa qadha rabbuka an la ta'budu illa iyyah wa bil walidaini wa imma yablughanna indaka ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma kisha wala tanharhuma wa in jahadaka. Hapa ndipo ninapopataka mimi, ala fala lakin wasahibuhuma bima'ruf. Nakwambia Mwenyezi Mungu amehukumu msimwabudu isipokuwa yeye, na wazazi wawili muwatendee wema, hususan akisikilia mmoja wao au wote wawili umri wa uzee, usiwaambie ufhin, yani hata neno dogo, wala usiwakaripie, yani usiwarukie. Na ikiwa